Uhaba wa maafisa wa nyanjani wa zaraa na mgawo finyu wa wizara zimetajwa kama mambo yanayoathiri sekta ya kilimo nchini katika kaunti ya Kilifi. Serikali inaraiwa kuongeza mgawo wa wizara ya kilimo ili mipango iweze kutekelezwa na kuimarisha mapato ya wakulima pamoja na uzalishaji wa chakula. Nzomole Wanja anaarifu zaidi.
Zaraa nchini imekuwa uti wa mgongo kwa miaka mingi nchini, kaunti ya Kilifi ikiwa miongoni mwa maeneo ambayo yalitilia maanani kilimo. Lakini tangu serikali kuonekana kutoipa kipaumbele sekta hiyo, mambo hapa yamegeuka, wakulima na wadau wengi hapa wakilalamika. Alex Mwangemi ni mmoja wa wakulima kaunti ya Kilifi, anadai kuwa uhaba wa maafisa wa kilimo nyanjani umeathiri kilimo hata zaidi.
Ikiwa kaunti yetu ya Kilifi inataka kupanuka ki food production, lazima iongeze agricultural officers. Ni ukweli walipeza kuandika hawa watu over 20 years back, lakini na tunaenda kwao because we have to, I mean, they are on demand. Hawezi kuzunguka kwa kila mtu. Yeah, they are on demand. Na ukienda, if you are on demand, you demand them, unawapata. Bora tu ugharamikie. Mwingine unagharamia pikipiki, bodaboda aje akusaidie. Na mimi nashukuru.
We want to appeal to the county government together with the national government that we have always prided ourselves as a country that agriculture is our source of livelihoods and our greatest source of income. And I would challenge the county government of Kilifi to take this initiative beyond here and make sure that they put enough funding so that these clinics can operate. It would support all the extension needs.
In terms of funding by the county government, we know cassava is drought resistant and communities can easily take care of the cassava. And we feel like if there are more investments from the county towards cassava production, this can go a long way in ensuring that there is a food security.
Lakini katika taarifa yake, afisa mkuu wa kilimo kaunti ya Kilifi Fredrick Kaingu amesema kuwa serikali yake inapanga kuajiri maafisa 100 zaidi mnamo mwaka huu.
Kweli kwamba maofisa wa kilimo wamekuwa haba katika kaunti yetu ya Kilifi, na katika department yetu tuko na mbinu ambayo tumeweza kuifuata ya kuweza kuajiri takriban maofisa 100, na ni kwamba ni mwezi huu tu tutakuwa tumeajiri maofisa wapya wa extension, na tutaweza kuboost ile capacity kuhakikisha kwamba mradi huu ambao unahitaji maofisa wengi unafanya nini, unanufaika kwa maofisa hao wapya.
Hata hivyo, Kaingu ameshabikia ujio wa kliniki za kilimo kaunti hiyo kwa misingi kuwa zitasaidia kukabiliana na changamoto za ukulima kwa kutambua magonjwa.
Leo tumeweza kufika hapa kuzindua mradi huu wa Plant Clinics, ambapo tunasema kwamba tunataka kuwa na teknolojia ya kuhakikisha kwamba wakulima wa mihogo wetu wanaweza kujua shida za magonjwa kupitia teknolojia hii ya simu.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanyi.